Anataka sana tujifunze kutoa. Amen. Kutoa. Anataka sana kujifunza kutoa, lakini si tu kujitoa katika fedha, lakini pia kujitoa hata katika miili yenu. Anasema itoeni miili yenu kama dhabihu, sadaka. Dhabihu ni sadaka, dhabihu iliyo hai yenye kumpendeza nani? Mungu. Kwa hivyo mwili unatakiwa uutoe kwa Bwana. Geukie mwenzio mwambie unatakiwa kuutoa mwili wako kwa Bwana. Amen. Unatakiwa kuutoa mwili wako kwa Bwana. Glory to God. Agano la Kale walienda mbali zaidi katika masuala ya kutoa mpaka wakaweza kutoa. Hivi wewe unaweza ukamtoa mtoto wako asionekane nyumbani, unasema huyu nimempa Bwana. Ken, mtoto wako wa kwanza unaambia huyu nimempa nani? Mungu. Sio kitu cha mchezo. Na Sophie naye ana agree kabisa kwamba mpeleke kwa Bwana. Hivi unafikiria watu walikuwa ni wa kawaida? Walikuwa na commitment ya ajabu mbele za Bwana. Commitment ya ajabu mbele za Bwana. Hallelujah. Na ni vizuri sana pia tunapofundisha masomo ya utoaji, ni vizuri sana kuzingatia agano. Mwambie mwenzio ni vizuri. Kwa hiyo usipande kwenye moyo mmoja mazao ya aina mbili. Neno la Mungu ni mbegu, si ndivyo? Lakini mbegu ziko katika aina mbili. Ziko mbegu zilitolewa kwa mkono wa Musa, ziko mbegu zilitolewa kwa mkono wa Kristo. Na unapofundisha utoaji pia ni lazima uangalie hayo mazingira, hayo hizo sehemu mbili, kwamba hiki ninachofundisha, je, ni Kristo kakiamuru kufundisha kwenye utoaji au ni Mungu na Musa kwenye Agano la Kale? Mungu na Musa kwenye Agano la Kale walifundisha utoaji sawasawa na taifa la Israeli Mungu alivyolifundisha. Haleluya. Na unaona huko kwenye Agano Jipya tena tunafundishwa na Mungu utoaji sawasawa na Kristo alivyolifunua ilo somo au hiyo dhabihu ya kujizabihu kwa Bwana. Amen, kwa mitume wake. Kwa hivyo ni vizuri sana kuelewa kwamba maagano yamegawika, lakini pia na mafundisho yamegawika. Mwambie mwenzio vizuri, kwa sababu mwingine mpaka umnong'oneze. Mwambie maagano yamegawika na mafundisho pia yamegawika. Niliwafundisha kuhusu Sauli na Paulo, si ndivyo? Ni mtu mmoja. Sauli alifundisha Torati, Paulo huyo huyo anafundisha neema. Lakini Paulo wakati anafundisha kama Sauli, alifundisha utoaji chini ya Agano la Kale. Paulo huyo huyo Paulo akafundisha tena utoaji chini ya neema ya Yesu Kristo. Nadhani hapo tunaelewana. Labda uwe na kichwa kigumu sana au utakuwa umenielewa. Lakini naamini kwamba katika Kristo wote tumeelewa. Wote tuseme amen.
Amen.
Haleluya. Kwa hivyo ni vizuri sana mwalimu kuweza kupambanua vizuri haya na kuweza kuyafundisha vizuri kama yanavyotakiwa. Haleluya. Fungu la 10 kwenye Agano la Kale walitoa, lakini walikuwa na akili sana wazee wetu. Sema walikuwa na akili sana. Na Mungu aliwapa huu mpangilio kwenye Agano la Kale. Alisema leteni zaka kamili ili kiwemo chakula nyumbani mwa Bwana. Ili kiwemo nini? Chakula nyumbani mwa Bwana. Sasa sisi tumekuja kama wajenzi wa Agano Jipya. Tunafundisha nini ili kiwemo chakula nyumbani mwa Bwana? Unakuta na sisi sasa tukaenda mbele tukakosea sehemu fulani kwamba tumeokolewa kwa neema, si kwa matendo, hata mtu asije akajisifu. Ni haki yake Mungu. Amen. Tukalielewa hilo neno vibaya. Tumeokolewa kwa neema, si vile mnavyotenda. Tukalielewa vibaya. Kwa hivyo na utoaji ukazima, kwa sababu si vile ninavyotenda. Utoaji si ni act, ni kitendo cha kumwabudu Mungu. Sasa kumbe mimi nimebarikiwa tu kwa baraka zote za Roho, kwa kifo cha Kristo. Kwa hivyo mimi huru tayari. Uelewa mbaya ukaingia kutoka kwenye neno zuri sana La neema ambalo litakiwa litafsiriwe vizuri. Uelewa nini mbaya ukaingia. Wengine kwa kukosa kulifahamu hilo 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 kwamba si kwa matendo, wanaume wakaanza kusuka nywele, katoboa heleni, si kwa matendo, usinihukumu navyoonekana, usinihukumu navyoonekana. Neema ya Mungu amenifia Kalvari. Sasa unaona, kadri uelewa unavyoenda, hekima inakosekana, wisdom, namna ya kubeba hilo agano lenu inakosekana. Usinihukumu. Unapoambiwa Bwana ufanye hivi, sasa usinihukumu, tumeokolewa kwa neema, si kwa matendo ya mtu. Tulielewa vibaya. Amen. Popote unapoelewa vibaya, lazima matokeo yanakuwa mabaya. Ndio maana popote walipofundisha neema wazee wetu, neema hiyo haikuelewa vizuri, matoleo kama yalikuwa milioni 10 kwa wiki yanaanza kuwa 30,000 kwa sababu ya kuelewa vibaya. Tumeokolewa kwa neema, si kwa matendo, hata mtu asije akanihukumu. Lakini sio wewe tu uliokolewa kwa neema. Paulo aliokolewa kwa neema. Paulo aliokolewa kwa neema. Haleluya. Na Paulo ndiye anayetuambia tuje na changizo. Amen. Kuokolewa kwa neema. Mgeuke mwenzio, mwambie pastor anazungumza na wewe. Kuokolewa kwa neema haina maana uache majukumu. Daflora, nani anamlea Lucy? Wewe. Kwa nini usimwachie Mungu? Sisi tumeokolewa kwa neema, si kwa matendo anayotenda mtu. Hata watoto wangu hawatazaa tu, atakayekuwa analea ni Mungu tu. Si kwa maana hiyo. Lakini unaona anaenda wapi? Kazini. Anamlea nani? Huyu. Kwa hivyo hilo swala la Mungu kulea nalo halijaeleweka vizuri. Analeaje? Wanangu, lazima tuende tufafanue hivi vitu vizuri. Kuna mwingine anasema, kwani mtumishi anatakiwa kutunzwa basi sana. Mungu kazi yake nini? Kutunza watumishi wa Bwana. Hapo sasa, mwambie mwenzio hapo sasa. Glory to God. Mwambie mwenzio kuna hekima. Mwambie mwenzio kuna hekima. Uelewa wa neema haujaleta machafuko. Toleka mahasa. Umeleta ufahamu kamili wa Mungu mwenyewe katika Kristo Yesu. Kristo katoka juu Bwana. Ana mshika begi la sadaka hapa. Hivi Yesu alikuwa hawezi kuamrisha hela? Si alituma nani kachukua hela kwa samaki kule? Sasa alikuwa na haja gani ya kuwafundisha hao principle? Kwa sababu pia ni principle. Toa mpe Yuda. Yuda kanue samaki leo tunataka tule samaki. Alikuwa anawafundisha kumtumikia Mungu na fedha zao. Haina maana umeokolewa kwa neema. Hey. Tunaelewana walimu wa neema? Haina maana kuokolewa kwa neema nyumba afagie mama. Hata nyumba mama mwenyewe akiamua afagie. Si ndivyo? Tumeokolewa kwa neema. Mashuka yenyewe hatufui. Neema ya Bwana inaondoa majukumu. Mashuka yananuka, Mungu atapoteza harufu hiyo. Neema ya Bwana. Neema ya Bwana imefunuliwa. Tunatakiwa kubalance. Mwambie mwenzio balance needed. Yeah. Hallelujah. Kuna litumishi moja, Mungu Mtumishi haitakiwi kuwafundisha watu kutoa sadaka. Watumishi wanatakiwa walishwe na Mungu. Sasa uanze hauelewi mtu ile neno analolisema alisema kutoka kwenye kitabu gani? Agano la Kale halipo, Agano Jipya halipo. Kwa nini kalisema? Kweni wasomaji. Haleluya! Tumeokolewa kwa neema. Jamani, nyumbani kwenu mnafagia? Naomba mikono. Nyumbani kwenu mnafagia? Mnapiga na deki? Mnafuaga nguo? Lakini mbona mmeokolewa kwa neema? Kuna kitu nadili nacho hapa. Si mmeokolewa kwa neema? Hii ni nini? Ni nyumba, si ndio? Nyumba ambayo tofauti na zile tulizotoka. Hii ikija hapa, anayetakiwa aihudumie Mungu. Kule kwenu amefagia ni Mungu. Aliyowaletea vitanda na mablanketi ni nani? Ni nyinyi wenyewe, si ndio? Sasa tunaposema Mungu anatusaidia tunakuwa tunamaanisha nini? Kupitia, mwambie mwenzio, kupitia wewe. Si unanielewa? Mungu hajawahi shuka kwenye Agano la Kale wala Jipya, anatumia watu. Nikikupa wewe, utaona kifungu hapa naenda kusoma sasa hivi uelewe vizuri. Nikikupa wewe Dani kitu physical, unakuwa unakipokea mimi, lakini rohoni anakipokea nani? Mungu. Kornelio anaambiwa nini? Anasema hivi, katumiwa bana nini malaika, anasema sala zako na sadaka zako zimefika mbinguni na zimekuwa ukumbusho kwa Mungu. Sikiliza, Paulo, hebu Kornelio alirusha sadaka kupitia kitu gani? Labda drones zile zinazopiga picha kwenye harusi. Alipandisha pale milioni 10, akasema hey, wewe milioni 10 nenda juu. Hapana, alimpa nani? Watu. Ukiwapa watu umempa nani? Ndio maana anasema kweni wakarimu, wakarimu kwake yeye kule, wakarimu kwa huyo uliyekaa naye. Ukimkarimu huyo umemkarimu nani? Yule kule. Nilikuwa mwizi, nilikuwa gerezani. Sio mwizi, nimekosea. Nilikuwa gerezani, hamkuja kuniona. Jamani, magereza yote yamejaa wahalifu, si ndivyo? Sasa Mungu anasema ukwenda kumuona. Kumbe hata wahalifu nao wanatakiwa waende kufanya nini? Kuonwa. Unakuwa umemwona nani? Mungu. Tunakuwa katika hiyo elimu hiyo. Haleluya. Wengine kwa kutokuelewa maana ya neno mmeokolewa kwa neema, si kazi ya binadamu, si matendo ya mtu. Sasa hivi Marekani wanatembea na nguo ya ndani, wanatembea na nguo ya ndani. Uende kumgusa, atakuweka kibao pale chini, nimeokolewa kwa neema. Wewe ni nani unayenihukumu? Very stupidity. Yaani ni aina nyingine mpya ya kuchanganyikiwa. Ni aina mpya nyingine ya kufanya ya kuchanganyikiwa. Njoo nikwambie, wewe umeokolewa kwa neema, umevaa nguo ya ndani huko pale unahubiri, unamhubiria Mungu, unahubiria watu. Watu nao wahubiria watakuelewa? Inaweza isiwe dhambi kwa Mungu, lakini likawakosa kwa sababu Mungu anataka message ifike kwa wale watu. Wasipokuelewa tayari huna hekima ya Mungu, huna maarifa ya Mungu, huna akili ya Kristo, hujaweza kuvifanya vitu kihekima. Hekima ni kufanya nini? Kitu, kusema kitu kwa wakati sahihi au kufanya kitu kwa wakati sahihi. Si unaelewa? Ninaweza nikaenda naye Kyela Mashalo hapa kule ziwani, Tukapiga pensi zetu kule tukawa tunaogelea. Lakini tukipiga pensi zetu hapa, kuna watu wana aina tofauti tofauti ya ufahamu, utawakoroga sana. Wewe utasema ni neema, si ndio? Lakini wale waliokuja watasema ni neema. Unawachanganya watu. Kwa hivyo neema inahitaji watu wazima waliokomaa kuweza kuifundisha au kuweza kuenenda nayo. Sijui kama anasema vizuri. Kama anasema vizuri nipigeni makofi. Amen. Apewe na Mungu. Kama ameitwa kweli apewe na nani? Na Mungu. Yaani hawa haina tofauti na mazombi. Yaani maamnazo kabisa, yaani hamnazo kabisa. Jamani, mliwahi ona wapi Mungu? Tuliponunua hizi feni ni mimi na Masharo tulienda hivi. Tulienda kuzinunua, si ndio? Tulikuwa na malaika alienda akazichukua hizi au alitupa hela. Ni nyie mlitoa hela, si ndio? Tukaenda kununua fedha na nini. Lakini ulipotoa hizo fedha Mungu anasema ulimpa yeye. Unaona kitu cha ajabu? Amen. Glory to God. Sotoro mahona lamani sia bahada la bona sai. Gebana la nahonanas. Deada manas. Ni wajibu wangu kuwapa watoto hekima. Ni wajibu wangu. Wewe ukionekana kituko barabarani, ni mimi nimeonekana kituko barabarani. Nimeshindwa kukulea ipasavyo. Umesikia Fred? Fred halafu hujaonekana kanisani miezi miwili sasa. Fred, ulisafiri? Amina. Basi tutaongea. Fred rafiki yangu, miezi miwili haijafika, nimeongeza. Haijafika eti Fred? Wiki mbili? Ah, Fred wiki mbili zimepita. Haya, tutaongea. Amen. Hesabu 18 mstari wa 8. Mela naila shatola hana manas. Time for wisdom. Mwambie mwenzio ni saa la hekima. Ni saa la hekima. Plosa darahana la mas. Hesabu. Jamani, tuwake tunasoma Biblia. Unaona tunavyosumbuka kufungua. Sisemi mimi na wewe tu na mimi na unaona tunavyosumbuka kufungua haraka haraka.
18:8.
Mwanangu.
Kisha Bwana akamwambia Haruni, tazama, nimekupa wewe urithi wa sadaka zangu za kuinuliwa, maana vitu vyote vya hao wana wa Israeli vilivyowekwa wakfu nimekupa wewe na wanao vitu hivyo kwa ajili ya kule kutiwa mafuta kwenu kuwa haki yenu milele.
Ndio. Amen. Nilipenda hiyo ina nilikuwa nasomea jana, naona kwenye simu. Nasema hivi, Mungu akamwambia Haruni, si ndio hiyo Hesabu? Nitakukabidhi matoleo. Amen. Jamani, ni nani anasema? Mungu anasema nitakukabidhi matoleo. Sikiliza sasa kitu ambacho wewe Lucy, Mungu alikuwepo pale, walimuona wana wa Israeli akiwa anapokea matoleo. Mama Mbukile, Mungu alikuwepo pale. Kiroho alikuwepo, lakini kimwili alionekana. Alikuwa kumbe anahusika kuchukua matoleo yeye mwenyewe kwa wana wa Israeli, na anamkabidhi Haruni na kizazi chake. Haruni anasema, Haruni, kwa sababu wewe ni mtumishi wangu, nitakukabidhi sadaka za wana wa Israeli. Lakini unaona ni kabibi tu kanakuja pale kanatoa sadaka, lakini yeye anasema ni za kwangu. Alafu ninamkabidhi nani? Haruni na kizazi chake. Hey. Kuelewa sadaka, eneo la sadaka ni kumwelewa Mungu kiundani sana. Si kama unanielewa ninavyozungumza. Kuelewa sadaka ni kumwelewa Mungu kiundani nini sana. Amepokea, ameleta mtu mwingine sadaka, yeye kumbe anampa Mungu na yeye mwenyewe hajielewi. Hivi Umeona sasa tunachofanya? Tunapeleka sadaka kwenye kikapu, kumbe mwenyewe mzee mzima anakuwepo pale pale. Kumbe ndio maana Yesu yule mama alipokuwa anakuja kutoa, kumbe alijua anakuja kutoa nini, ndio maana akasogelea pale. Mwambie mwenzio, Mungu anajua matoleo yako. Haya bana manas. Shandoro husabrenia na sons. Komando rohonde lebena shama hana lama sande meno sable dosia verdo shampona lando sania ma. Anasema nitakukabidhi matoleo mlionipa wa Israeli, vitu vyote vitakatifu walivyonipa. Mama Sheila, hebu fungua hiyo hiyo Biblia kwenye simu yangu. Hiyo hiyo sehemu. Vitu vitakatifu walivyonipa, vitu vyote walivyoweka wakfu wa Israeli, nitakupa vitu vyote wewe na wazao wako kuwa fungu lenu, na hivyo ni haki yenu milele. Haleluya. Kati ya vitu vitakatifu kabisa ambavyo havitateketezwa motoni, hivi vitakuwa vyenu: sadaka za nafaka, sadaka za kondoo, sadaka kondoo. Anasema dhambi na sadaka za hatia, kila kitu watu watakachonitolea kama tambiko takatifu kitakuwa chako na wanao. Mtavila vitu hivyo kama vitu vitakatifu kabisa, na wanaume tu ndio watakaovila vitu hivyo, ni vitu vitakatifu. Haleluya. 25 hapo hapo, Mashauri umepata inasemaje?
Mstari wa 8 inasema, kisha Bwana akamwambia Aroni, mimi mwenyewe nimekuweka kuwa mwangalizi wa sadaka zote zitakazo.
Mama naye ameshapoteza.
Anasema kisha Bwana akamwambia Aroni, mimi mwenyewe nimekuweka kuwa mwangalizi wa sadaka zote zitakazotolewa kwangu. Matoleo yote matakatifu Waisraeli wanayonipa ninakupa wewe na wanao kama sehemu yenu na fungu lenu la kawaida. Mtachukua sehemu ya yale matoleo matakatifu sana ambayo hayatekelezwi kwa moto.
Amina. Hebu soma 25. Nitaka tuone kwamba pia toka kwenye Agano la Kale anayepokea sadaka ni nani? Ni Mungu, lakini ni wewe unatoa. Amen.
25 inasema Bwana akamwambia Musa, sema na Walawi na uwaambie, mtakapopokea zaka kutoka kwa Waisraeli ambayo ninawapa kama urithi wenu kutoka kwao, ni lazima mtoe sehemu ya 10 ya hiyo zaka kama sadaka kwa Bwana, iwe zaka ya hiyo zaka.
Amen. Haleluya. Sitaki kuendelea sana hapo, lakini pia tumeelewana jamani. Kitu chochote pia unachopewa na wewe ni lazima utoe. Amen. Kutoa, kwa nini tunaona kutoa ni muhimu sana kuliko kupokea? Mungu mwenyewe kwenye Agano Jipya amesema kuna baraka kutoa kuliko kupokea. Yesu ni Mungu, si ndivyo? Anasema ni kuna baraka, there is more blessing to give more than to receive. Tuendelee, tunaendelea mbele. Unaona serikali inatoza watu kodi ya Tanzania. Amen. Inatoza watu kodi au watu wanalipia kodi Tanzania. Hivi wanapolipia kodi Tanzania, Mama Lucy, watoto tunapolipa kodi ya serikali, tunapolipa tunalipa kwa maana gani?
Tunalipa kwa ajili ya kuiendesha serikali.
Kuiendesha. Mmesikia point hiyo? Kuiendesha nini?
Serikali.
Kuiendesha nini serikali?
Haleluya.
Haleluya. Lakini ni nani anatoa? Ni Mungu anatoa? Ni sisi tunatoa. Lakini Mungu mbona anasema serikali yote iliyowekwa ni ya kwangu? Tusome Warumi. Amen. Ni nani anatoa? Ni wewe unatoa. Kuna kitu na nakipiga kwenye akili, si ndivyo? Kuna kitu nakiweka sawa. Kwa sababu neema saa nyingine mmeelewa vibaya. Ili tuweke hivyo vitu sawa, tuende kwenye maandiko sawa. Unaona? Serikali Ili watunze nyinyi, inachukua hela kutoka kwenu na ndio inaendesha nini? Serikali. Huoni ni kitu cha ajabu sana. Pastor Isaiah, do you see something? Kuna ili iendeshe serikali inakutoza nini? Wewe mapato. Ukipeleka juu mapato yale yanaenda kwa mwenzio. Kwa maana pia kwenye serikali mfumo unaofundishwa ni ule ule. Nimefurahi kuona. Kwenye serikali mfumo ni ule ule. Na maana hela ya mama Isaya itamfaa Hagai. Hela ya Hagai inaenda kwa Isaya. Hela ya Isaya inaenda. Wafanyakazi hapa wako wangapi jamani? Wafanyakazi serikalini wako wangapi hapa? Mimi sina wafanyakazi serikalini huko. Jamani, huyu baba wa aina gani ana watoto wa mlengo mmoja? Nani mwana anafanya kazi serikalini? Ni mmoja tu. Na amen. Haleluya. Hela zako unachukua zote za mshahara. Zinakatwa, si ndio? Zingine wanakutunzia, lakini zingine zinaenda kwenye service. Kuihudumia nini? Jamii. Jamani, hii serikali imeiga kwa Mungu. Si kama mnanielewa? Na imetoa wapi haya mambo? Kwenye Old Testament. Njoo tusome, utaona hapa. Hallelujah. Glory to God. Kwa hiyo fedha yako kwenye serikali ni vile vile inavyofanya. Hebu angalia Warumi 13 mstari wa 6.
Inasema kwa sababu hiyo tena mwalipa kodi, kwa kuwa wao ni wahudumu wa Mungu.
Amen. Wanani hao wahudumu wa Mungu? Wa serikali, si ndivyo? Maisha yao yalikuwa quick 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 quick.
Nirudie. Mstari wa ngapi?
Ni Warumi 13 mstari wa 6. Mnalipa kodi.
Inasema kwa sababu hiyo tena mwalipa kodi, kwa kuwa wao ni wahudumu wa Mungu, wakidumu katika kazi hiyo hiyo.
Amen. Jamani, Mungu anapozungumza tu kwenye Agano la Kale, leteni hela kwenye nyumba ya Bwana, anamaanisha nini? Kama alichokisema Dafro, umesemaje?
Kuendesha.
Kuihudumia wote tuseme kuihudumia.
Dunia.
Amen. Ili nyumba yako iendeshwe ndani nyumbani, kuna amount fulani ambayo ni lazima inakuwa inatumika kwa mwezi. Amen. Ili kuihudumia. Hii nao ni nzuri. Ili kuihudumia familia yako. Je, inapokutikana hii familia sasa imekuja ya Tom. Tom naye sasa hivi ana mtu kule, ila bado sijamuona mtu wake. Tom. Ili kuihudumia Tom familia, Dani familia, Flora familia. Sasa tunakusanyika pamoja. Amen. Ina maana tutahudumiana kwa kama unakula labda 600,000. Amen. Sasa tumekutana hapa familia kubwa. Ina maana hii familia itaendeshwa na 600,000 ya kwako. Ina maana inatakiwa iendeshwe na mchango ya kila tena nini familia. As we do home. Kama tunaofanya nyumbani ndivyo tunavyotakiwa kufanya kwenye nyumba ya Bwana.
Hallelujah. Yes.
Si kama nafundisha vizuri. Amen. Sasa tusifundishe kama wewe. Ufundishe vitu hata mtu akikuhoji sasa
Mm.
mmeondoa fungu la 10 kwenye Agano Jipya, si ndivyo? Sisi hatufundishaji hapa kutoa mafungu ya 10. Tunafundisha mtu kutoa kama anavyoongozwa na Mungu, lakini kwenye ile ile mshahara wake. Kwa nini atoe kwenye mshahara wake? Kwa sababu
Mm.
ndio mshahara wake si anaenda kuendeshea nyumbani, na kuna kazi nyingine ya Mungu. Yeye mwenyewe ni mdhamini au ni balozi, anatakiwa afanye nini? Aiendeshe. Amen.
Amen.
Jamani, tusipoendesha hii kazi ya Mungu, hizi balbu nani atanunua hizi? Amen. Atakuja Mungu kununua. Amen. Na kuna kitu fulani ambacho tunakikosea, si niseme neno, mtanielewa wote. Mimi ni Mungu hapa duniani na wewe ni Mungu hapa duniani. Si ndio anasema kama yeye alivyo ndivyo ulivyo wewe? Na alikuumba kwa mfano wake. Alikuumba kufanya nini? Kufanya kazi ambazo anatakiwa wewe yeye afanye, wewe unafanya nini kwa niaba yake? Si umeelewa?
Amen.
Hatakiwi kukwepa majukumu. Haleluya. Precious, fagia uwanja.
Mimi nimeokolewa kwa neema ya Bwana. Fua mashuka, nimeokolewa kwa neema ya Bwana. Kwenye sadaka, Yesu ndio sadaka yenyewe, alishatoa. Mimi nitoe nini cha thamani kingine? Utaira huo. Hakuna utaira mkubwa kama huo. Kwa nini unavaa vibaya? Neema ya Bwana. Yupi kwenye neema ya Bwana alivaa vibaya? Paulo, Yesu, mke wake Petro? Ni wewe tu. Injili ya neema sio ya mataira, ni ya watu wanaofanana na Kristo vile alivyo. Ukisema nimeokolewa kwa neema, maana yake nimeitwa, nimefananishwa, sina Adamu wa kwanza na Adamu wa pili ambaye Kristo Yesu. Kuokolewa kwa neema maana yake ninafanana naye. Wote tuseme ninafanana naye. Wote tuseme ninafanana naye. Haleluya. Umeona huyu mtumishi Mama Samia anachukua hela kutoka kwa Watanzania wote, lakini achukue anaenda kuzificha ndani, kwa ajili ya kuwahudumia. Amen. Na anakufundisha kwamba hiki ndicho Mungu anataka, kumbe naye ni mtumishi wa Bwana. Si kama unanielewa? Kumbe ukikwepa kodi, mwambie mwenzio kukwepa kulipa kodi au mapato ni kosa mbele za Bwana. Alafu tunafundishanaga kwepa hivi, kwepa hivi, kwepa hivi, kwepa hivi, kwepa hivi. Kumbe haujui unaposema kwepa hivi, kwepa hivi, maana yake mnyime mshahara yule, mnyime mshahara yule, mnyime mshahara yule, mnyime mshahara yule. Si ndio hivyo? Kwepa hivi, na maana nikikwepa hivi, haya mapato yatakiwa aende akamlipe mtu fulani, hayaendi kumlipa mtu fulani. Glory to God. Jamani, kuna mtu anakiona kitu kwa usahihi, anaelewa kwa usahihi. Amen. Kwa hivyo hebu tuangalie kwenye Wafalme Shembrodos, Wafalme wa Pili 12 mstari wa 4. Walitoza kodi kwa ajili ya kuendeleza ufalme wa Bwana. Amen. Nani amepapata hapo?
Anasema Yoashi akawaambia makuhani, fedha yote ya vitu vitakatifu iliyoletwa nyumbani mwa Bwana, fedha ya
Ndiyo. Dani pause hapo. Ililetwa na nani? Na malaika au na nani? Na watu. Hicho nataka mkijue sana. Amen. Ehe.
Fedha yote ya vitu vitakatifu iliyoletwa nyumbani mwa Bwana, fedha ya matumizi, fedha ya watu kadiri ilivyoandikiwa kila mtu, na fedha yote iliyoletwa kama mtu yoyote aonavyo moyoni mwake kuileta nyumbani mwa Bwana, makuhani na waitwaye, kila mtu kwa hao awajuao, nao watatengeneza palipobomoka nyumbani.
Ehe. Watengeneze nyumbani wapi palipobomoka? Nyumbani kwa Bwana, kwa fedha iliyoletwa. Hebu niwaulize watu wa Agano Jipya, niangalieni mnaosema mmeokolewa kwa neema, wote niangalieni usoni. Hatutaki mafundisho ya kijinga yasiyo na akili. Kuokolewa kwa neema haina maana umeondolewa majukumu. Ndio maana hata mkioa mnataka Mungu awalishie wake zenu, sababu ya upumbavu wa akili. Anawalisha Bwana, anawalisha Bwana. Shinga. Cheka tu mama, kama unataka kucheka. Tupo kufundisha vijana. Amen. Pigeni makofi mama anafurahi. Ahimidiwe Yesu. Haleluya. Glory to God. Anasema naye Hiramu akaongoza kusema, ahimidiwe Bwana Mungu wa Israeli aliyefanya mbingu na nchi, akampa mfalme Daudi mwanaye.
Au ninasoma pengine? Si ni 12 eh? Nilienda pengine. Roho wa Bwana niweke pale pale ili somo letu lieleweke. 12 mstari wa 4. Anasema atateka maji eh? Lucy, sasa unakuwepo wapi kuni direct? Ndio maana umekaa hapo na niangalia tu, baba linakosea. Haleluya. Kwa hivyo ukusanyaji wa fedha katika nchi ya Israeli ilikuwa ni kuiendeleza nchi, lakini unaona nchi ilikuwa inachukua kodi tofauti na hekalu pia ilikuwa inachukua kodi tofauti. Amen. Sasa mgeukie jirani yako, mwambie yanakuelea haya mambo. Ninaposema hivyo sina maana kwamba mnipe mimi hela. Amen. Kwanza mwaka huu msinichangie hela yoyote ile. Kusema baba tumchangie hela, sijui. Na ufundisha hivyo wengine anaanza kuwa na tafsiri zingine. Amen. Umeona hizi ndevu zangu zinakula ndio maana zinakuwa nyeupe zinaendelea. Ninafundisha ili kukufundisha majukumu, kubeba majukumu kwenye nyumba ya Bwana kama unavyobeba kwenye nyumba yako. Amen. Luka, hivi malaika gani kila siku anakupa hela za kumtunza mama? Unaona mama anang'aa tu. Malaika gani anakupa hela? Si unaenda mwenyewe? Lakini kule unakoenda Mungu ndio anakusaidia. Amen. Watu wengine hii neno la Mungu analisha wamelichukulia vibaya. Kisha Elisha akamwambia baki. Mbona inarudi tena huko? Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Yoashi akamwambia kuhani, kusanyeni fedha. Aliwaambia kusanyeni nini? Fedha. Jamani, kumbe kwenye Agano la Kale zilikuweko fedha. Kusanyeni nini? Fedha zote ambazo zitaletwa kama sadaka. Unaona? Kama sadaka takatifu kwenye hekalu la Bwana. Yaani fedha zilizokusanywa kama kodi, fedha zilizopokelewa kutoka kwa nadhiri za watu binafsi na fedha zilizotolewa kwa hiari hekaluni. Kulikuwa kuna hela ya hiari, kuna hela ya nadhiri. Sisi hatufundishi hela za nadhiri, tunafundisha hela za hiari. Ngapi tumefika hapo? Unaona pia na Yesu alidaiwa kodi. Ngoja nikusomee kifungu utaenda kukisoma pale. Mathayo ni Luka 23, Luka 23 mstari wa 2. Unaona walimwambia mwalimu wako atoe kodi. Akaenda akawaambia wakachukue kodi kwenye samaki. Si mnakumbuka mfano ule? Akawalipa, akasema tusikwazane nao. Amen. Haleluya. Kwa hivyo ninakufundisha wewe kurudi kutoa malimbuko na mafungu ya 10. Hapana. Ninachokufundisha umuhimu wa matoleo kama ibada toka kwenye Agano la Kale, ambalo wale waliobarikiwa. Kwani Waisraeli waliitwaje jamani? Hakuna uganga kwa nani? Kwa Yakobo. Wala hakuna uchawi kwa nani? Kwa Yakobo. Si ni mbarikiwa wa Bwana kwenye agano lao. Lakini kwa nini huyo mbarikiwa alitwishwa majukumu? Nyie mkitwisha majukumu mnasema ni agano la kale.
Amen.
Kuna kipindi fulani mafundisho ya neema yalikuwa hajaeleweka. Kipindi fulani tulikuwa tunakuja na maji. Pastor Isao, unakumbuka? Maji makubwa ibadani. Lakini kwenye kikapu cha sadaka tunamtegemea Apostle Dan ndio aende kutoa. Pastor Dan akaenda akawa analipa kodi, analipa kodi. Kodi ya pale juu analipa. Vyombo hivyo akatununulia milioni 10 na kitu. Akawa analipa pale. Kumbe watu wameelewa vibaya mafundisho. Maji makubwa mawili anakuja na mwingine yenye linani ndani yenye libarafu. Ili anavyosikiza akicheza kidogo akicheza kidogo akicheza kidogo anakuja analifungua pale. Gugu gugu gugu. Analiweka pale.
My God is good. Oh. Sadaka hamna. Zikaanza siku mbaya sasa. Apostle naye hela zikaisha, tukaanza sisi. Siku moja mimi nimekopa hela kwa Wahindi 400,000. Nakuja kanisani. Nakuja niko vizuri. Nasikia niko leo hamna hela ya kulipia hapa. Tumefungiwa na yule mlinzi wa Wahindi wale wa Jamatini pale. Amechachamaa yuko pale getini anatuangalia. Mnakuja nyie si mnakunywa maji. Sadaka ya Bwana hamtaki. Hekalu la Bwana aliendeshe malaika Gabriel, nyie mnakunywa maji ya baridi yenye libarafu kwa ndani, sawa. Leo tutaona kama yataingia maji au itaingia pua yako ndani. Kakaa pale anatuangalia. Sisi tuna usongo kweli, kipindi hicho tunapigwa neno hasa. Tuna usongo wa kuingia humo ndani. Worship sio ya kitoto. Inapigwa worship, wote tuko chini tunagaragara. Sasa tunatamani kuingia kwenye uwepo huo. Sasa nani Mfilisti kasimama pale? Kumbe naye Mfilisti kasimama na haki. Ana haki yake. Ukumbi ile hakujenga kwa sababu ya watu mataira wanaosema Mungu amefanya yote, ametubariki na baraka zote za rohoni, ulimwengu wa roho na wa mwili. Kwa hiyo wewe Mfilisti uliyepo mbele yetu, tusogelee tumwabudu Bwana. Sasa tunataka tumwabudu Bwana kule kwenye nyumba yako. Sisi tumeitwa kwa jina la Bwana. Mungu anaangalia sema hiki kizazi gani? Kimejifunza mimi wapi? Nikaanza kung'ang'ana, nitoe hela. Dafrona naona alikuwa hayupo kipindi. Nitoe hela za Wahindi, Wahindi watanifanya nini? Na mtoto huyu ametoka Tanga, tuna katoto kamoja kale pale Kagai. Tutakalisha nini? Nimechukua hizi hela za Wahindi, kipindi hicho nafanya vocha, kinafanyia Tigo pale. Tigo ndio zinaanza kuingia hapa mjini. Tunazisambaza Tigo zile mjini kwenye maduka. Sasa kwenye Tigo kwenyewe kila ukirudi nako ofisini kuna kashoti kidogo, wanachukua daftari, wanaandika. Wanaandika, wanaandika. Mshahara wanatupa kidogo sana kama 100,000. Sasa nimechukua kwa Wahindi ili niwe nanunua na vocha za Voda kiujanja ujanja na ziweka kwenye koti ili ziniongezee income. Sasa nafika kanisani Mungu ananiambia toa hizo. Sasa nitoe. Hivi baba kweli nitoe? Ni wewe, hii sauti ni ya kwako au ni ya mashetani? Nitoe vipi za Wahindi? Wahindi na wafahamu wewe. Hawana huruma. Natoeje hela hizi? Ikabidi nitoe 150,000 kuabudu siku hii moja. Mmekazana hapo. Nimebarikiwa kwa baraka zote za Roho. Ukumbi haujui hayo mambo unayozungumza ya utaila taila. Kwani kubarikiwa ina maana jamani, hauoshi vyombo Lucy. Kuna malaika anaenda kukunulia vyombo pale gengeni pale, anaenda kukunulia mchele, anakuoshea vyombo, anakubariki. Yaani mmeitwa kwenye agano la kupumzika. Ehe. Kifungu kingine cha kupumzika, tumeitwa kupumzika. Hata wanapumzika katika mambo yote. Mwambie mwenzio acha, tumia akili. Roho Mtakatifu hata kupigisha mswaki. Unatakiwa ukachukue mswaki, uweke dawa upige. Acha utaila. Asubuhi lingine limesimama tu kwenye kitanda liko linaye. Roho Mtakatifu akachukue dawa aje. Ingekuwa Mungu mimi nazibua vibao, yaani angekuwa ananipa saa nyingine kwenye sikio no. Ili akili zikue. Haleluya. Jamani, ninaweka sawa ufahamu. Amen. Sawa pastor anaweka sawa ufahamu. Mwingine anasema pastor amechukia, sijachukia ngo. Ninaweka ufahamu. Wala sihitaji mimi hela yako, ila nataka kwenye kazi ya Mungu hii ing'ae. Amen. Hivi jamani, huu ukuta huu tuliutengeneza karibia 800,000 zilisha hapa. Si ndio? Zile hela Ken nani alitoa? Ni malaika gani ulimtuma Ken mwanangu? Ken unajua sana kuomba kwa lugha. Ulituagizia malaika gani? Gabrieli, Pastor Isaya, ulituagizia malaika gani? Tulitoa wenyewe. Kwa nini dhana ya kusema Mungu atatoa wameweka kwamba wao wanajitoa, Mungu atatoa? Toka kwenye Agano la Kale Mungu anazungumza watu kuvaa kiheshima. Wamekuja wahubiri wa Agano Jipya.
Haangalii una Mungu habadiliki. Kama alikataza dhambi jana, ni yule yule anayekataza dhambi leo. Amen. Mungu habadiliki. Nani ananielewa ninachozungumza? Jamani, Mungu kama alisema stiri viungo vyako vya ndani visionekane kwenye Agano Jipya, kwenye Agano la Kale sijui alisema jistiri, kwenye Agano Jipya amebadilika, anasema onesha viungo vyako. Eti Mama David anasema onesha, onesha, onesha. Onesha. Mwambie mwenzie onesha, onesha. Tuseme wote onesha. Dafora mbona usema onesha. Mimi Mungu nimebadilika. Onesha. Tena mapaja yako mwanangu haya ni mazuri sana. Yaoneshe. Kwenye Agano Jipya niliwaambia wayafiche, lakini kwenye Agano la Kale, Jipya kale niliwaambia kwenye Jipya. Hey mwanangu, onesha. Lucas, oh. Jamani, unaona kuna vitu fulani haviko sahihi. Wanangu, mnatakiwa kuwa na akili sana. Hallelujah. Hallelujah. New Testament grow. Grow. Kuwa kwa jina la Bwana. Hallelujah. Sema wote, majukumu kwenye nyumba ya Mungu ni ya kwangu. Kama nisivyo mbaguzi nyumbani kutunza nyumba yangu, ndivyo ambavyo mnatakiwa mtunze sehemu ambayo mnakutana kwenye ibada. Amen. Jamani, hebu geukieni geti tunaloingilia watu pale kanisani. Na tumepaki magari pale nje na pikipiki, na wengine mnakuja na bajaji 10,000 kwenda kurudi 10,000. Miaka 10 tunaabudia hapa, angalia ule mlango. Yaani nikigeuka hata nikifanya ni kwa sababu gani? Mafundisho ya kutokueleweka. Soma Efeso mwanangu, soma Efeso 1 mstari wa 3.
Nimebarikiwa
Unasema sasa unaongea na nani? Sema sauti.
Nimebarikiwa kwa baraka zote.
Hata geti haja kufungua tengeneza nani? Haja kutengeneza nani Luka? Luka geti haja kutengeneza nani? Umebarikiwa kwa baraka zote rohoni. Haumhitaji tena Mungu. Huhitaji tena kutoa pesa zako. Pesa zako zote mwachie Timos Marekani aje kutolea pale. Ni mbarikiwa kwa baraka zote za rohoni katika ulimwengu wa roho. Jamani, unaona tunavyoelewa vibaya. Israeli nao walikuwa wanasema hakuna uganga kwetu sisi tumebarikiwa. Hata wakaitiwa mchawi nani mganga ni Balaam, alikuwa anaitwa Balaam Baraki, awalani Israeli. Baada ya kuwalani yale maneno akashangaa anatoa baraka. Unalani vipi kilichobarikiwa? Lakini hawa waliobarikiwa walisema toeni fungu la 10. Kwani kwenye Agano Jipya Paulo anaowaambia leteni changizo, anawaambia wakina nani jamani? Waliobarikiwa. Jamani, nyosha mkono tuseme, wasema baraka au kuitwa mbarikiwa hakunifanyi zerezeta. Mimi sio zerezeta wa Mungu. Mimi nina akili ya Kristo. Ninajua majukumu yangu. Ninajua majukumu yangu. Haleluya. Ndio maana hata kwenye Agano Jipya, baada ya kutokuelewa Agano Jipya, sasa hivi mambo ya uzinzi kukemea kwenye kanisani hawakemei. Kwa nini hawakemei? Sababu ni agano la neema. Au si hukumu. Mungu ameondoa dhambi zote. Nani amewahi sikia ile jamani? Ken, wanasema sasa hivi kusema acheni uzinzi. Sasa anahukumu. Hahukumu, anafundisha. Yesu alisema nini? Usitende dhambi tena, yasije akakupata mabaya kuliko yaliyokupata. Kwa hivyo hata kwenye Agano Jipya Mungu ni yule yule, anasema usitende dhambi Tena yasije akakupata mabaya kuliko yaliyokupata mwanzo. Glory to God. Jamani, tuweke pause, niendelee wiki ijayo. Somo hili ni zuri.